Kwanza kinachotumika kujistanjia ni maji, na mtu anapoenda haja ndogo, hikma yake, unapokwenda kukidhi haja ndogo kwa mwanamume umeruhusiwa kukidhi haja ndogo hali ya kuwa umesimama, na umeruhusiwa kukidhi haja ndogo hali ya kuwa umechuchumaa.
Nitavunja simu yangu huko remote simu hebu nipe remote.
Lakini haja ndogo hali ya kuwa umesimama inaruhusiwa kwa sharti moja tu, inaruhusiwa kwa sharti moja tu mwanamume, sehemu unapokidhi haja yako ndogo isiwe sehemu ngumu kiasi ambacho utakapokojoa pale mkojo, cheche za mkojo zitakuwa zinaruka huku na kule. Kama sehemu hiyo itakuwa ni ngumu, basi hutakiwi kukidhi haja ndogo hali ya kuwa umesimama. Badala yake itakulazimu ukidhi haja ndogo hali ya kuwa umechuchumaa kama mwanamume. Sawa. Na wakati wa kukidhi haja ndogo, basi mwanaume na mwanamke wote wajihadhari juu ya zile cheche za mkojo zinazoruka, kwa sababu kuna adhabu kaburini kwa wale ambao watarukiwa na cheche za mkojo na hawakujisafisha. Mwenyezi Mungu atunusuru na hizo adhabu. Kitu cha kwanza ni maji, almau. Na ushahidi imepokelewa hadithi kutoka kwa Anas bin Malik al-Ansari, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia msalani. Siku moja Mtume Muhammad aliingia msalani. Na Anas bin Malik al-Ansari, sahaba wa Mtume huyu, alikuwa mdogo kwa alikuwa ana mwenzake, kijana mwenzake, wamebeba ndoo ya maji. Kwa hivyo hii ndoo ya maji manake ndio alikuwa akipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kujistanjia. Nafahamu hadithi imepokewa Muslim na wengineo na Imam Bukhari, muttafaqun alayhi. Kwa hiyo kujistanji na maji imekuwa ni bora zaidi kuliko kujistanji kwa kitu kingine chochote. Maji ni yapi? Tulishawahi kuwa na darsa la maji, tukaelezea aina za maji zote. Maji yaliyokuwa twahara tukasema ni maji ambayo hayakubadilika rangi, ladha wala harufu, na hayajaingiliwa na najisi yoyote kama yako chini ya qullateni. Tukasema kuna maji ya kutiririka, maji ya bomba, maji ya nini ya mto, maji ya mvua, yale hanajisiki hata kama akiingiwa najisi. Tukayazungumza maji yote. Sasa kwa hayo ndio maji yanayokusudiwa. Maji unatakiwa ujitoharishe nayo ni yale ambayo tuliyasoma katika darasa ya mwanzo. Yale ambayo tuliyasoma katika darasa ya mwanzo ndo hayo maji twahara unaotakiwa ujistanji nayo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda watu wanaojistanji kwa sababu alishawahi kuwasifia mpaka watu wa Masjid Quba kwa kutumia maji tu kujistanji. Ukiangalia kwenye Qur'ani sura ya 9 aya 108, Mwenyezi Mungu aliwasifu akisema fihi rijalun yuhibbuna ay yatatahharu humo Masjid humo Quba, kuna watu wamo humo wanaopenda kujitakasa, wanaopenda kujitoharisha. Sawa? Na hawa watu wa Quba walikuwa wakijistanji kwa maji. Allah Subhanahu aliteremsha aya kuwasifia kwa hilo. Lakini umeenda sehemu hakuna maji, kuna vijiwe tu, hakuna maji, yani hakuna chochote kama maporini na vipi, inakuwaje? Basi unaruhusiwa kutumia ahjar, thalathatu ahjar, mavijiwe vitatu. Sawa, unaruhusiwa kutumia vijiwe vitatu. Unatumiaje? Unakidhi haja yako ndogo, unakojoa, ukishamaliza kama mwanaume hivi imewekwa na imependezeshwa kujikohoza yani kupush kama kuna mabaki ya mkojo yamebaki katika sehemu yako ya siri yatoke. Baada ya pale utachukua kijiwe cha kwanza utakigusisha kwenye sehemu yako ya siri pale kwenye kile kitundu. Kile kijiwe kitafyonza ule mkojo, utakitupa. Utachukua cha pili, utakigusisha pale, kitafyonza mkojo, utatupa. Utachukua cha tatu, utakigusisha pale, kitafyonza mkojo, utatupa. Kama bado mkojo itaonekana bado upo, utachukua tena vingine viwili, viwe vitano. Kama tulivyosema, kwa witri imependelewa. Sasa na ushahidi wa hilo tunaipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akikidhi haja ndogo hakupata maji, alimwambia sahaba, nakumbuka alikuwa ni Abdullah ibn Mas'ud kama alikuwa sijakosea, akawaambia niletee vijiwe vitatu, atini bi thalathati ahjari, hebu niletee vijiwe vitatu.
Tete, remote nimekwambia ulete remote ni nini wewe?
Sahaba alienda akapata vijiwe viwili, lakini kimoja haukipata. Kwa hiyo akachukua, kilikuwa ni kinini kile, kinyesi cha punda kilichokauka. Akaona hata hiki kimekauka tu kinaweza kikafanyaje, kikamtosheleza Mtume, akampa Mtume. Akachukua vile vijiwe viwili, kile cha tatu ambacho ni kinyesi cha punda kilichokauka akitupa, akasema fahadha rijsun, hiki ni najisi. Kama mnakumbuka hiyo hadithi tuliileta katika aina za najisi wakati tunaelezea kinyesi cha mnyama asiyeliwa, sawa eh? Kwa hivyo hiyo hadithi imekuja kuelezea uruhusiwaji wa kutumia vijiwe vitatu katika kujitoharisha, vijiwe katika thalathatu ahjar. Lakini ipo hadithi imepokelewa kutoka kwa Hilal bin Asad kutoka kwa baba yake, lakini hadithi ni marfu. Anasema idha dakhala ahadukum alkhalai, atakapoingia mmoja wenu chooni, msalani, sawa, basi ajipanguse bi thalathati ahjar, kwa vijiwe vitatu. Hadithi ni hasan. Kwa hivyo kutumia vijiwe vitatu ni kitu bora zaidi, na kama vitatu vikiwa havijatoharisha basi ongezea na vingine viwili mpaka pale ile najisi itakapotoharika. Kwa hivyo ni vitu viwili vikubwa vimewekwa kwa vya kutumia kwenye kujistanji, na katika sheria imewekwa mtu hastanji kwa kutokwa na upepo, kwamba mtu ametokwa na upepo amejamba. Mtu kajamba aseme aende chooni akajistanji. Hapana, Uislamu au sheria haikulazimishi kufanya hilo. Si lazima kujistanji kabla ya kutawadha, kwamba umetokwa na upepo ama umejamba, sasa hebu nenda ukatawadhe kwanza ndo uje ushike udhu. Ukajistanji, hapana, si lazima kwa mtu aliyetokwa na upepo au mtu aliyeamka usingizini kwamba lazima aanze chooni ndo aje kushika udhu, si lazima katika Uislamu. Mwanawazuoni Ibn Qudama anasema hatujui katika hili makhtilifiano yoyote, hakuna ulazima mtu kujistanji kwa sababu wote katoka kulala aite aende kujistanji kwanza ndo ashike udhu, au mtu ambaye katokwa na upepo kwa jambo eti ajistanji kwanza ndo aje ashike udhu. Hatujui katika hilo katika Uislamu. Kwa hakuna katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wala katika hadithi za Mtume kwamba mtu ajistanji kwa sababu kajamba katokwa na upepo. Hilo jambo halipo, isipokuwa lipo kwamba akitokwa na upepo anatakiwa ashike udhu. Sawa sawa, eh? Naam. Kwa hivyo kujistanji vile vile imekuja katika Uislamu. Si lazima katika kujistanji lazima iunganike na udhu, kwamba ukitoka kujistanji lazima ukashike udhu, sio lazima, lakini ni sunna. Usikae maisha yako unakaa tu hauna udhu. Udhu ni silaha kwa Muislamu. Udhu unakuepusha na vitu vingi, mashaitani, uchawi, nini, balaa. Udhu. Oh, kujistanji yani kujisafisha sehemu zako za siri baada ya umesha urinate au umesha defecate kile chooni, umesha na chooni ume urinate tayari, sasa unataka ujisafishe, utumie maji ndio itakujistanji. Wale ambao walikuwa hawaelewi maana al-istinja, al-istinja maana yake kujisafisha sehemu zako za siri baada ya kutokwa na najisi katika hizo sehemu. Kwa kustanji si lazima kuungamana na udhu. Umetoka chooni si lazima ushike udhu, lakini ni sunna kushika udhu. Exactly, ni sunna kushika udhu, udhu unapokutoka. Yani usikae msitembee Muislamu huna udhu, sio kwamba ni dhambi lakini ni jambo limependezwa, na udhu unakulinda na vitu vingi, mahasadi. Maanake tunafanya shughuli zetu, biashara zetu, mahangaiko yetu, lakini hasadi haziishi mitaani, haziishi kwenye maardhi. Shika udhu, tembea na ule udhu, ablution, fanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakulinda kutokana na udhu wako ule. Sahaba wa Mtume anaitwa Bilal bin Rabah. Mtume alimsikia huyu Bilal bin Rabah peponi wakati Bilal akiwa yuko duniani. Mtume wakati kaenda safari yake ya Mi'raj na Isra, Pale alipopewa utume akiwa katika mji wa Makka, kuna kipindi akachukuliwa na malaika usiku akapelekwa kule mbinguni, ile safari ya mbinguni, sivyo, kwenda kuona mambo mengi kule mbinguni. Akaingizwa paka kwenye pepo, lakini akasikia kama kuna mtu nyayo zake zinatembea. Akauliza, huyo ni nani ambaye nyayo zake zinatembea? Akaambiwa huyo ni Bilal bin Rabah, sahaba. Lakini mtume anajua Bilali hajafa, anatembea duniani, nyayo zake huhusika mpaka peponi. Mtume aliporudi katika safari yake Mi'raj na Isra, alimuita Bilal bin Rabah, Mwethiopia mweusi huyu. Akamuuliza Bilal, amali gani njema unaifanya ya kipekee mpaka inafika hatua kwa Allah subhanahu, nyayo zako zinasikia kule peponi? Amali gani unaifanya ya kipekee ambayo wengine hawaifanyi? Bilal akasema, mimi sijui ya Rasulullah, lakini ninachokijua mimi ni kwamba kila udhu unaponitoka basi hushika udhu mwingine, na nikimaliza kushika udhu mwingine na swali rakaa mbili kwa ajili ya ule udhu. Ndio nalolifanya. Hilo ndo lilikuwa jambo la kipekee Bilali lilompa daraja mbele ya Allah subhanahu. Ikawa sunna ukimaliza kushika udhu kuswali rakaa mbili kwa ajili ya ule udhu ni sunna. Ikawa sunna vile vile Muislamu kudumu na udhu ikawa ni sunna. Sawa? Hayo ndo mambo ambayo nitaka niagusie katika vitu vya kujistanji. Na mahala pa kujistanji ni kutakasa, kusafisha sehemu iliyotokwa na najisi tu au sehemu iliyodondokewa na najisi. Usijichoshe sehemu haikuangukiwa na najisi ukaanza kujistanji. Kuna watu wengine, mfano ukijiachana na kujistanji, kwa mfano najisi inaweza ikadondokea kwenye nguo sehemu ya mguu wake wa kulia pale. Sasa ukashangaa nguo anaosha nguo nzima. Yaani ni kuosha nguo nzima? Osha tu pale najisi ilipodondokewa. Ni sawa umeenda chooni umekidhi haja, si lazima uoge. Umekojoa, umeenda haja kubwa, jistanji pale palipotoka na najisi basi. Kama miguu, na pia ukimaliza kujistanji miguuni, na hebu nao ile miguu yako, kwa sababu wakati mtu anajistanja anajitawadha pale, anajitawaza, sivyo? Kuna muda kuna vijimaji vinarukia kwenye miguu yake, basi nao ile miguu baada umeshajistanji utoke ukiwa safi. Tuangalie adabu za kujistanji, baadhi ya adabu za kujistanji. Adabu ya kwanza mtu
Kaka Ibrahim,
naam.
samahani, mfahamishe Loveness anaomba kufahamu, anauliza sunna ni dhambi?
Hapana, sunna ni kitu ambacho kinapendekezwa kufanya, yaani ukikifanya unaandikiwa thawabu, rewards.
Sunna si dhambi. Ukifanya.
You got rewards to Allah subhanahu, from Allah subhanahu wa ta'ala, unapata malipo ya rewards. Na ukikiacha Mungu hakuandikii dhambi wala hakuandikii rewards. Kwa hiyo ni kitu ambacho preferred, sawa, kimekuwa preferred ukifanya. If you can, you can do it. Kama huwezi, unaweza ukaacha. Naam. Adabu za kujistanji. Ya kwanza, asistanji kwa mkono wa kulia. Huruhusiwi kujistanjia mkono wa kulia. Ukijistanjia mkono wa kulia hupati dhambi, lakini si adabu ya kujistanji. Mkono wa kulia tunalia chakula, ndio mkono wa kulia chakula. Wewe na chooni na kuenda kujistanjia, kujitawazia, kujisafishia sehemu zako za siri. Hapana. Kujistanji, tumia mkono wa kushoto kama ilivyokuja katika hadithi, asikamate kabisa mmoja wenu sehemu yake ya uume wake au sehemu yake ya siri kwa mkono wake wa kulia, biyaminihi wa huwa yabulu, kwa mkono wake wa kulia na hali ya kuwa anakojoa. Mwanaume unaenda kukojoa, basi usishike ule uume wako kwa mkono wako wa kulia, sio adabu. Wanawake najua sehemu za siri ni za mwanamke hazishikwi, lakini za sisi wanaume hushikwa. Usishike kwa mkono wa kulia, wa huwa yabulu, mtu asema naye hali ya kuwa ana jisaidia haja ndogo. Na Mtume mpaka akasema wala mtu asifanyaje, usitumie ile, wala mtu asijisafishie min alkhalai, kutokana na nini? Min alkhalai biyaminihi, mtu asisafishie kutokana na haja kwa mkono wake wa kulia.
Mkono wa kulia ule ni kwa ajili ya kula chakula, mkono wa kuume ule, right hand side, I mean, right hand, usijisafishie ule mkono, haufai, si katika adabu. Tushikilie hapa, ni adabu. Kuna adabu na vitu vinaitwa madhambi. Hii ni adabu, haifai kufanya adabu. Hadithi ya kutumia mkono wa kushoto katika kisanji, Imam Bukhari hadithi namba 153 na Imam Muslim hadithi namba 267. Sawa? Naam. Vile vile adabu ya pili, asiguse sehemu yake ya siri kwa mkono wake wa kulia. Sehemu ya siri usiguse kwa mkono wako wa kulia, si katika adabu. Kama ile hadithi iliyotanguliwa, mmoja wenu asiguse dhakarahu biyaminihi wa huwa yabulu, mmoja wenu asiguse sehemu yake ya siri ya kiume aliyekuwa anakojoa. Basi hiyo hadithi ndio inakuja kushibisha kwamba hutakiwi kugusa sehemu yako ya siri kwa mkono wako wa kulia. Unagusa mkono wa kulia. Huu ni mkono wa kulia tunatumia kwa mambo mengi, kula chakula, kupeana salamu. Umekutana na mtu anataka kumpa mkono mwanaume mwenzako, unampa mkono wa kulia. Sasa ushike huko uje tena unishike tena mkononi. Ah, babu kubwa. Hapana, si katika adabu. Kisha katika adabu ya istinjau, ausugue mkono wake kwenye udongo. Siku hizi kuna masabuni eh? Kwenye udongo au auoshe kwa sabuni na mfano wake baada ya kustaji. Haya yamesemwa tokea Mtume akiwa hai. Tunazungumzia zaidi ya karne 14 ambazo zimepita. Umeenda haja ndogo, umeenda haja kubwa, umetoka, safisha mkono wako kwa udongo kama hujapata sabuni. Kama umepata sabuni, basi tumia sabuni. Sawa. Ipo hadithi ya Mtume Muhammad aliyopokea Ibn Majah na An-Nasai na ipo katika kitabu cha Al-Mishkat kurasa 360, hadithi kutoka kwa Abu Huraira. Mtume Muhammad rehma na amani alipokuwa akiingia chooni, Abu Huraira anasema alikuwa akimpelekea maji kwa kutumia kijindoo kidogo hivi, alafu Mtume anajistanji, kisha akishajisafisha anachukua mkono wake ule aliojisafisha, maana yake mkono wa kushoto, anaweka juu ya ardhi, anasugua, kisha anajisafisha na yale maji, sivyo eh? Eh. Ipo mpaka hadithi inaonyesha namna Mtume alivyojistanji, hadithi ya Maimuna, ile hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim na Imam Bukhari muttafaqun alayhi, kwa Muslim 317, kwa Bukhari 266. Maimuna mke wa Mtume anasema Mtume Muhammad rehma na amani yake alikuwa akijimwagia maji juu ya sehemu yake ya siri, juu ya utupu wake, sawa. Na baada ya kujimwagia akauosha mkono wake wa kushoto, kisha akaupiga mkono wake juu ya ardhi, halafu akauosha, maanake akausugua kwenye udongo, halafu akafanyaje? Akauosha. Hadithi sahihi. Kwa hiyo ustaarabu wa kunawa baada ya kujistanji ni ustaarabu tumefundishwa katika Uislamu. Sio unatoka tu chooni hunawi, wewe unaendelea na safari zako. Anasema mambo ya kizungu haya. Uzungu gani? Huo ni Uislamu, wewe tu ulichelewa kuusoma. Baada ya kutoka chooni, adabu mojawapo ni kutumia sabuni ama kusugua mkono ule ambao umetumia kujistanji iwe safi. Sawa eh? Adabu nyingine, au nyunyuzie utupu wake pamoja na nguo yake baada ya kukojoa ili kuondosha shaka na wasiwasi. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha mara moja, halafu akanyunyuzia maji sehemu yake ya siri, special kwa wanaume hii, sivyo eh? Maanake kwa wanawake sehemu ya siri ikiwa na unyevunyevu huwa inatengeneza fungus. Baadhi ya wanawake, sio kama ni wote, lakini baadhi yao hutengeneza fungus. Kwa mmeshauriwa na baada ya kukidhi haja ndogo wanatumia kitu cha kukausha na hivyo. Kwa wanaume tofauti kidogo maumbile. Sawa. Kwa ni moja katika adabu, wala si kila. Kunyunyuzia maji kwa hikma gani? Kwa hikma ya vipi? Ya kutoka na wasiwasi ule wa kutoka na najisi. Mtu anapoenda kujistaji, kama tulivyosema, miongoni mwa adabu na miongoni mwa wajibu, unapotoka kujistaji mwanaume ima mwanamke, baada umeshajisafisha sehemu yako ya siri ya mbele ama ya nyuma, na choo unachokitumia ni vile vyoo vya kuchuchumaa, basi osha miguu yako, osha miguu yako. Kisha baada ya kuosha miguu yako ndo utoke, au unaweza ukatoka ukaosha miguu yako ukiwa nje. Kwa nini?
Kuna uwezekaniko katika miguu yako umerukiwa na vile vicheche vya najisi. Sawa, ina uwezekaniko kabisa mkubwa. Hali kadhalika vile vile niseme kitu kimoja hapa, na nafikiri baada ya hicho kitu tamalizia ibara ya mwisho tufunge darasa. Una mtu anaingia chooni na ndoo ya maji na ameweka kile kijikopo kwa wale ambao hawatumii mabomba na vipi, sababu maisha tuko tofauti. Kuna wengine alhamdulillah vyoo vyao ni vya kukaa na anatumia vile vijibomba vya kutundika pembeni vile, sawa, alhamdulillah. Kuna wengine vyoo vyao vya kuchuchumaa na anatumia vile ni vijibomba vile. Kuna wengine vyoo vyao vya kuchuchumaa au vya kukaa na hawatumii vile vibomba, hutumia ndoo ya maji akaweka kopo mle ndani yake kisha akatumia. Sasa namzungumza yule ambaye ana choo cha kuchuchumaa, sababu Uislamu unapiga kila engo. Choo cha kuchuchumaa, ana ndoo ya maji na kikopo. Haya, umechota maji kwenye kikopo kile, unajisafisha sehemu yako ya mbele na ya nyuma. Wakati unajisafisha, kile kikopo kimesogea usawa ambao ukijisafisha yale maji uliyojisafishia yatagonga pale kwenye ile kisingi cha choo na kurudi kwenye kile kikopo kwa nje. Mtu akimaliza tena kile kile kikopo anakichukua anakidumbukiza tena kwenye ndoo. Najisi ambayo imetapakaa kwa huku nje tena anairudisha kwenye maji, maji yanakuwa yamenajisika tena, anachota anajidanili. Utakuwa unacheza, badala ya kujistanji utakuwa unajichafua. Sasa tafuta means, kama utapata chombo cha kuchotea kibaki kwenye ndoo mule mule na chombo cha kujistanjia kiwe chini. Chota, mimina kwenye kikopo cha chini, chukua cha chini, ndo ujistanjie sasa. Hata kama cheche zile za maji unaojistanji yakirukia kwa nje ya lile kopo, si vibaya, kwa sababu lile kopo hutolidumbukiza tena kwenye ile ndoo. Kwa hicho ni kitu cha muhimu sana watu wakizingatie katika istinja, kwa sababu usije ukaharibu yale maji ambayo ni tohara, ukarudishia najisi. Mwisho namalizia ibara ya mwisho, kisha ndio itakuwa mwisho wa darasa yetu ya leo. Kuna kitu kinaitwa salasul baul, kichocho cha mkojo. Kuna watu hata kama akienda kukojoa, ni maradhi haya, akienda kukojoa mkojo ule huwa haukatiki, yaani atamaliza kukojoa sasa hivi, akijisafisha tu, akirudisha sehemu yake asili ndani, akasimama akapiga hatua moja mbili, mkojo tena humtoka. Kwa kila muda anakuwa ni mtu mwenye kutoka tokwa na mkojo. Haya ni maradhi kabisa yapo. Yanaitwa salasul baul, kichocho cha mkojo. Nafikiri ni famous, hujulikanika. Huyu mtu mwenye kichocho cha mkojo anajistanji vipi? Ndo anataka aswali sasa. Basi huyu amehalalishiwa kujistanji mpaka muda wa swala ukiingia. Yaani kwa mfano kaenda chooni, amejisafisha pale tayari, kavaa nguo yake. Siku hizi alhamdulillah kuna pedi mpaka za watu wazima. Amini kuna pampers za watu wakubwa. Kajifunga pampers yake ile vizuri, ametulia. Basi asiende tena chooni kujistanji kabla ya muda wa swala haujafika. Kwa mfano adhuhuri inaingia saa 7, basi asubiri mpaka adhuhuri iingie ndo aende chooni, abadilishe mavazi yake, ajisafishe. Akishajisafisha avae mavazi mengine ambayo hana ule mkojo. Kisha baada ya pale atoke nje ya choo, anaye miguu yake, aoshe mkono wake, akashike udhu, akaswali. Asisubirishe kitu. Ikatokea wakati anashika udhu akasikia mkojo unamtoka, asikatishe, yeye aendelee kushika udhu mpaka mwisho. Pale kisheria amesamehewa. Asikatishe udhu, aendelee kushika udhu mpaka mwisho, aende aswali. Akiwa anaswali akasikia mkojo unamtoka, asikatishe, aendelee kuswali hivyo hivyo, ila atakaposema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum wa akimaliza swala, basi hapo tena anakuwa hana udhu, hataruhusiwa kuswali swala ya sunna mpaka aende tena chooni aisafishe, wala hataruhusiwa kuswali swala ya faradhi. Na vile vile mtu huyu mwenye kichocho cha mkojo afanye hayo wakati swala ikiingia, ndo ashike udhu na kujisafisha, sio kabla ya swala ijaingia. Sawa? Maanake akijisafisha kabla muda wa swala hujaingia, alafu swala ikaingia mkojo ukamtoka, anatakiwa aende chooni ajisafishe tena. Na huyu mtu ajue ile atakapojisafisha tu asichelewe kushika udhu na kuswali.
Atakuwa amehalalishiwa kuswali swala ya faradhi. Asishike udhu akaswali swala ya sunna. Akiswali swala ya sunna akamaliza, mkojo ukamtoka, anatakiwa tunarudi chooni akajisafisha. Kwa ule ni udhu anaoruhusiwa kwa ajili ya swala ya faradhi, si kwa ajili ya swala ya sunna. Hukumu hii inampata vile vile mwanamke ambaye anatokwa na damu ya ugonjwa. Kuna wanawake ambao wakitokwa na hedhi wanatokwa masiku 15, hedhi haikatiki mpaka inakuja siku ya 16, ya 17. Tunasema hedhi mwisho wake ni siku 15, ikizidi pale ni damu ya ugonjwa. Kwa hiyo na yeye hukumu hiyo itampata kama hukumu ya salasul bawl, vile vile atafuata utaratibu huo. Inshallah leo tutaishia katika hiyo ibara, na kama mtu atakuwa na maswali anaweza akauliza. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaweza akauliza. Darasa itakayokuja itakuwa siku ya Jumatatu inshallah, darasa ya fiqh. Kesho tutakuwa tuna darasa ya tafsiri ya Qur'ani muda wa saa 3 inshallah, 3 kamili ama 3:30, inategemea na tutakavyoanza. Ya Afrika Mashariki saa 3 kamili ama 3:30 ya Afrika Mashariki.